Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kinyambe aka mtoto wa mfaume mfaume.
Eh?
Mabibo ya.
Eh bane, Kinyambe kazaliwa.
Simona? Nimezaliwa tena mwanangu.
Eh?
Marehemu kaamka, si unajua tena.
Kutoka kipande gani?
Kutoka hapa huko nani Mbeya.
Eh?
Hiyo Mbeya siyamtoi Mbeya hiyo. Hiyo Mbeya yenyewe. Mwanangu. Kwanza sikia joto nyewe.
Eh.
Ukishashiba maisha haya kinachobakia ni joto.
Hebu ulie kwanza baba. Na ni vipi kwamba labda pengine umeanza kufanya hiyo issue kipindi ambacho upo na umri gani labda pengine?
Mimi issue nilivyofanya jinsi nilivyosalitiwa na mwanamke nikaona maisha haya hayana umuhimu wa kujifanya una akili.
Sasa fanya kama vile labda pengine mpenzi wako kakuacha, sawa? Kakuacha, alafu wewe upo magetoni.
Kwa sasa hivi.
Unaanza yani kwamba sasa hivi mpenzi wako kakuacha, upo magetoni, unaanza kumlilia Aziza huyo.
Kusema kweli kulia siwezi. Yaani sasa hivi ni
Sasa si unaigiza, unavaa ule husika.
yani mpenzi wangu we. Umeondoka umeniacha mimi leo ndio nachukua hela ya mchezo bibi wangu we. Wewe. Alafu namwambia una account hapo? Namrushia laki na mkomoa. Sasa hivi napata hela. Usinione hivi.
Eh.
Zamani nilikuwa najua wazazi wangu wameingia sana kutokana na hii sura, nikajua sitaajiriwa popote, lakini sasa hivi mwenyewe nafanya kazi serikalini.
We.
Usinione hivi.
Ai bana.
Kwa sababu mimi namshukuru Mungu nakula ninachokitaka. Blaza, kuna watu wanakula wanachokipata.
Mm.
Maisha sasa hivi yamekuwa kama bunduki.
Mm.
Unakoki anakufa mwingine mtu aliyekuona hivi si anakwepa.
Eh.
Huwezi ukaelewa kama hujaenda sana elimu.
Eh.
Asante mwanangu, tushirikiane. Haya matatizo unaweza kusema sina akili lakini na huwezi kuelewa.
Na bila D mbili huwezi kuelewa.
Usinione hivi nakaa chumba cha umeme blaza, nishajipanga.
Eh.
Usela sio hatari.
Eh bana eh.
Sasa hivi na mimi nipo kwenye mzozo wa mawazo, nina mpango wa kuoa, lakini ninaangalia ndugu zangu wanaosalitiwa salitiwa.
Mm.
Alo, inasikitisha kwa sababu maisha yenyewe sasa hivi mnayoona blaza.
Eh.
Mtu kama sasa hivi unajua watu wabaya kama sisi tunaaminika sana kwenye mapenzi, tunadumu kwenye mapenzi kuliko watu wazuri kama wenyewe, kwa sababu mnaonekana vimbelewele fulani hivi, yani mnapendwa na wengi ila kwa sababu wazi hao watu sitaki kuwasikia.
Yeah, sure. Kwanza una mpenzi sasa hivi? Una mpenzi? Ah, lakini unaye.
Ya mpenzi naye wa kuruka naye singeli huko.
Sasa imagine kwamba kuna mtu ambaye anampenda mpenzi wako, sawa? Sasa wewe unamwambia nini mtu ambaye anampenda mpenzi wako?
Bwana. Hilo swali gumu. Yaani mtu anayempenda mie bebi wangu.
Eh, wewe unamwambia nini sasa?
Huyo mimi cha msingi tu mwambie achague jinsi ya kufa. Kwa maana yake mapenzi yanauma, asikwambie mtu blaza. Usinione hivyo sio kasema chizi. Tukienda mbele tukirudi nyuma, wazungu wanasema zushen in the biology and I love you. Ile neno lina ukariri wake, sema mtu aweze akaamini.
Eh.
Maisha kinachotuua sisi ni pesa na mapenzi tu, asikwambie mtu blaza.
Eh. We.
Yaani duniani sisi hapa duniani kinachotuua sisi pesa, mapenzi. Kula kupo, kila kitu kipo, kwa sababu hakunaga mtu ambaye yaani utachelewa kula lakini kula utakula blaza, uongo.
Ne. Eh, starehe kwanza si ni kula au?
Starehe ya kwanza uwe na familia, mtoto mmoja.
Eh, bana umetisha kina mwanaume. Huyu ni Kinyambe mzee wangu. Hebu kwanza wakumbushe tena kwa kile kipaji kile ambacho
Hivi au kinyambe? Kinyambe au hivi?
maliza vyote.
Kinyambe au hivi?
Wapigie kwanza
Kinyambe au hivi? We kinyambe au hivi? We na wazazi msinione hivi jamani.
Eh.
Tayari nishajizalilisha. Sema sio mbaya, ndio maisha.
Eh.
Kwa sababu kila mtu anatakiwa achague jinsi anavyoishi. Maisha ukijifanya una akili sana unaingia pabaya.
Yeah.
Yaani bora tuishi hivyo. Na wewe mimi najichetua, lakini nyumbani nina familia, na mwanangu mzuri sana tu, mwanangu Elisha.
Yaani kifupi kazini chizi nyumbani baba.
Hilo ndio neno la msingi. Serikali yenyewe ishalitambua hilo, kwa hiyo tunaishi kwa amani. Kwa zamani sasa tushazolewa hapo.
We.
Sasa serikali ikimwona mtu kwa barabarani anajua kabisa tuko wanaharakati.
Eh.
Lakini sio zamani. Sasa hivi hamna kesi za uzururaji mwanangu. Hilo ndio naloshukuru Mungu. Yaani niko hapa lakini hapa kidogo.
Eh.
Na ndio maana niliponenepa. Sina stress. Mimi nilikuja kama moja mjini hapa. Yaani mimi sasa hivi naishi kama Mchaga wachaga walivyokuwa kijijini. Mimi nikienda da natafuta hela mpaka nichanganyikiwe.
Mm.
Baba kweli sasa hivi amechanganyikiwa bado kupata hela tu.
Mm.
Yaani ukiingia ndani sokoni huko mataira kibao bado kupata hela tu.
Eh. Yo, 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 brothers and sisters from another mother. Endelea kutazama Show Me Your Talent.
Talent.